Eh,
UEFA ile.
UEFA muhondo jana.
Eh. Ngapi ngapi kwa hiyo?
Ngoja kwanza ni ile gazeti.
Shikamoo mzee.
Marhaba, salamu. Haya, kwema.
Kwema. Nimetokea hivi mzee wangu, yaani nimetembea sana mpaka kufika hapa, nimechoka hoi.
Ndio. Eh?
Yaani
Nini shida? Mbona hema tu?
hapana shida, nilikuwa natafuta chumba maeneo haya, maeneo haya.
Chumba.
Sasa shida yangu kubwa sana sana nilikuwa namtafuta dalali wa chumba maeneo haya.
Umefika, umefika huko likotokea, umeelekezwa na mtu au?
Ha? Hapana mzee wangu, yaani huwezi amini, nimezurura sana tokea juu huko, nimetembea juu nikashuka na mtaa, kila ninapokwenda dalali hayupo, dalali amepeleka mtu, kapeleka mtu, mpaka nafika hapa, nadhani tu ni Mungu mwenyewe.
Basi hapa umefika.
Ndiyo.
Ukisikia dalali msomi, ndio mimi na madigri yangu kabisa, hakuna tabu. Kwa hiyo wanaotaka vyumba, wanaotaka kununua mashamba, wanaotaka kununua majumba, wote lazima nione mimi.
Basi sawa mzee wangu, mimi bwana, shida yangu sitaki mashamba, sitaki
Mjinga mwizi.
kupanga nyumba wala nini, nataka nipate kichumba tu, mimi msela.
Sawa.
Ndiyo.
Sasa vyumba vipo na vyumba vilivyopo viko vya madaraja haya matatu.
Matatu.
Iko nyumba, vyumba vya vurugu mechi,
Ah, unaposema furugumeshi maana yake
nyumba hiyo ya wanawake watupu,
ndio. Cha pili
na iko nyumba vyumba vyake wanakaa wasela watupu kama hivyo wewe,
masela, ndio. Cha tatu
na iko nyumba vyumba vilivyopo vya maustadhi kama unavyoniona mimi msomi.
kwa mzee wangu, mimi iko chumba cha maustadhi sikitaki, nataka kusikia. Nataka iko chumba cha mwanzo, iko hiyo nyumba ambayo wanakaa mabinti wanawake watupu, hapo ndio nipatie mimi chumba nikae hapo,
Mjukuu wangu, kodi ni 100,000 kwa mwezi, na kati ya hiyo 100,000 mimi dalali yangu laki.
hakuna shaka. Sawa, hii bwana, haina shaka mzee wangu, nitakupiga wewe 100,000, alafu nitampiga mzee mwenye nyumba laki zake za kutosha.
Eh?
Ah, hakuna tatizo. Achana nyumba ya maustadhi huko, mimi sipawezi bwana. Twende mzee wangu, twende.
Twende. Hebu ngoja kwanza, hebu ngoja.
Sasa mzee, tena mbele tena nyuma, unanichelewesha mzee wangu.
Sasa basi na kukwambia mimi nilikuwa ninakupima wewe imani yako. Hakuna chumba hata kimoja, lakini nakupima moyo wako na uendaji wako mbaya wa kwenda ovyo.
Sasa mzee wangu, huko umepotezeana muda. Vyumba vipo ama vyumba hakuna?
Vyumba hakuna. Nani atakupangisha mtu kama wewe? Vyumba vya watu bwana ni vyumba vya watu wenye heshima zao, sio uje tu useme wewe unataka ukapanga vyumba. Mambo hayo haya.